Novemba 21, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview kubwa na nyingine pia tena inaendelea kuruka kupipia hapa hapa Icon TV, na nipo na Mohamed Mtutuma. Yeye ni mgombea nafasi ya uwenyekiti kupitia uchaguzi huu ambao unafanyika tarehe 27 mwezi wa 11, ambao ni uchaguzi wa kuchagua wajumbe pamoja na wenye viti pia wa serikali za mitaa pamoja na vijiji kwa ujumla. Kwa hiyo tumepata fursa pia ya kuwa naye hapa. Yeye anagombea nafasi ya uwenyekiti lakini kupitia mtaa wa Mtambani Vingunguti.
Mtambani.
Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Hongera kwanza.
Asante sana. Hongereni na nyinyi Icon kwa kutufikia hapa.
Asante. Kwa mara ya kwanza jina lako linapita kwanza kwenye uteuzi huu kwa ajili ya kugombea nafasi ya wenyekiti serikali za mtaa. Niambie nini kimekuja?
Ni kweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Kama ambavyo umesikia maeneo mengi ya nchi yetu viongozi wenzangu wanaogombea wameenguliwa majina yao. Sisi tunashukuru alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msimamizi aliniteua na baadaye Chama cha Mapinduzi walielekea pingamizi kwamba muhuri niliotumia ni muhuri wa kata badala ya tawi, lakini Mwenyezi Mungu pia alionyesha ukuu wake. Pia CCM wakashindwa hilo pingamizi. Kwa hiyo mwisho tunagombea, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umejipangaje? Unakwenda kwenye uchaguzi ambao naamini pia kuna wagombea wengine kupitia vyama vingine vya upinzani, lakini pia Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake. Natamani kujua kwako umejipangaje Mtutuma?
Kwanza kwenye swala la kujipanga, mimi naamini kwamba mipango yote ya wanadamu haipiti kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi nimejipanga kwa sababu sina geni kwa watu wa Mtambani. Nimeshawahi kuwa mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa.
Kumbe ushakuwa mwenyekiti wa mtaa.
Nimeshakuwa mwenyekiti wa serikali mwaka 2014 mpaka 2019.
Mwaka gani?
Kwa hiyo wakazi wengi wa Mtambani kwa asilimia zaidi ya 50 ukiwauliza kuhusu Mtutuma wanamfahamu. Lakini jambo la pili, nimewahi kugombea udiwani hapa kupitia ACT Wazalendo mwaka 2020 na nilipata zaidi ya kura 2700 na kitu. Na hicho ninachokuambia ni kwamba mawakala wangu zaidi ya 43 hawakuwepo kwenye kituo. Kwa hiyo naamini nilikuwa na kura zaidi ya hapo, ingawaje nilitokea mtu wa pili. Kwa hiyo kujipanga ni kuwakumbusha, kwa sababu bwana, malipo ya wema ni wema zaidi. Nimewafanyia wema wa Mtambani na naamini tarehe 27 watanilipa wema, kwa sababu niliishi nao kwa wema, na baadaye mwaka 2019 ndio yaliyotokea kutokea wakati ule Mwalimu Magufuli, lakini naamini wanaukumbuka wema wangu, ingawaje tunavyo vipaumbele vyetu kwenye mtaa huu
Okay. Sasa mimi nataka kujua kwa sababu ulishakuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ukauongoza huu mtaa wa Mtambani 2000 na kabla 2019, kwa maana ya kwamba nyuma yake, and then 2019 ukakosa tena huu mtaa, then unarejea tena kwa ajili ya kutaka huu mtaa.
Mtambani.
Una kipi unataka kwenda kuwafanyia hasa wakazi?
Jambo la kwanza, tunavyo vipaumbele 8. Sisi kwenye kamati yetu tu ya mtaa tulikaa na kuchakata mapungufu ambayo yapo kwenye mtaa wetu. Tuna mambo makubwa manane angawa yamegawanyika kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunaamini tumekosa uwajibikaji katika kipindi cha miaka 5. Wenzetu ambao walikuwa madarakani hawakuwajibika. Na kuwajibika ni kwamba wao walikuwa kwenye serikali ya mtaa, ilikuwa Chama cha Mapinduzi, udiwani Chama cha Mapinduzi, ubunge Chama cha Mapinduzi, urais Chama cha Mapinduzi. Lakini umepita na nitakupitisha, utaona kwenye mtaa wetu bado wana vingunguti ambao tuko chini ya mstahiki meya wa jiji. Maji ya kunywa tunakunywa maji yaliyokosekana, yani maana yake tunachimba chini kama tupo kwenye miaka ya 90 na kitu huko.
Yaani kuchimba chini kwamba maji hayo yatoke chini ama kuna bomba ambalo
Maji yanatoka chini, maji yanatoka chini, yani wananchi wanakunywa maji ya chini, sio kisima ambacho kimechimbwa, ni mtu tu amechimba chimba, kuna vimaji vinatoka, nitakuonyesha tukipita mtaani, wanakunywa maji pale chini. Lakini pia tunayo mabomba yetu ya halmashauri. Sisi wakati tunaongoza huu mtaa, mabomba haya yalikuwa yanafanya kazi chini ya uongozi wetu.
Kushirikiana na halmashauri.
Kwa haya yamekuja baada ya miaka 5 hii.
Baada ya miaka 5 hii ya giza na udhaifu mkubwa wa kutokuwajibika. Lakini pia visima vile vya halmashauri, tunacho kisima cha halmashauri na tunacho kisima kimoja maarufu cha plani. Visima vyote watawala wameviua. Ukipita hapa kuwahoji wananchi ambao wanamiliki maji hayo, watakwambia shida ya maji na namna ambavyo visima hivyo vimekufa. Kwa hiyo sisi tukiingia madarakani kwa kushirikiana na halmashauri, kwa sababu shida iliyokuwepo ni uwajibikaji na ufuatiliaji. Mwenyekiti amekuwa ni mwenyekiti wa kwenda kwenye kikao, akitoka kwenye kikao anarudi nyumbani anaandikia watu barua za mikopo, kamaliza kazi. Haya, hizi kero za wananchi, maji na vitu vingine hafuatilii. Kwa hiyo sisi tutaweka msingi wa uwajibikaji kwa wananchi. Jambo la pili, tuna shida kubwa ya uhalifu kwenye mtaa wetu. Katika kipindi hiki cha miaka 5 ukiwauliza watu, wananchi wamepata shida kubwa na adha ya wizi na matukio ya ubakaji katika mtaa wetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa, kwa mujibu wa majukumu tulionayo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa ni mwenyekiti, na moja kati ya majukumu yake ya kikatiba ni kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye mtaa. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kwa kushirikiana na wananchi na kushirikiana na ulinzi jamii, tutaanzisha ulinzi shirikishi ulio imara. Kwa sababu tuna walinzi shirikishi, lakini mtaa huu una watu zaidi ya 10,000 na kitu walio kwa mujibu wa sensa mwaka 2012 na 22, lakini tuna walinzi hawazidi 10. Sasa wanalindaje huu mtaa? Kwa hiyo tuna shida ya ulinzi shirikishi. Tutaanzisha ulinzi shirikishi imara ambao wananchi watakuwa ni mainfoma wetu wakubwa wa kutupa taarifa, kuna nini kifanyike, nini, tuzuie matukio kabla hayajatokea. Sasa tunazuia tukio, mtu kashapora simu ndio unaenda kumtafuta. Tuzuie kabla ya mambo haya hayajatokea. Kwa hiyo tutaanzisha ulinzi shirikishi imara. Lakini jambo la tatu, kwa kushirikiana na wananchi, narudia tena, shida ni uwajibikaji. Sisi kwa kushirikiana na wananchi tutazuia swala la utoro mashuleni. Shule yetu ya msingi Mtakuja, sisi kama walezi, imekuwa ikifanya vibaya miaka 5 iliyopita. Yaani shule inatokea kuwa ni shule ya 4 kati ya shule ya 4 hapa Vingunguti. Hatujawahi kuwa namba 2 katika miaka yote 5 ambayo jamaa zetu walitawala. Tunaamini tumekosekana uwajibikaji na ushirikishwaji. Kwa hiyo sisi tutawashirikisha wananchi, tutashirikisha kamati ya shule, tutawashirikisha walimu, tuzungumze. Tatizo ni nini? Kama ni elimu kwa vijana wetu, tunazo taaluma ambazo zinatoa elimu, taasisi mbalimbali. Tutazishikilia zile taasisi kuhakikisha tunawafanyia elimu ya saikolojia hawa watoto wetu, vijana wetu, ili hii dhana ya utoro mashuleni itoweke kwenye maeneo yetu na maeneo yetu ya Vingunguti, na shule yetu itoke pale ambapo ilipo, kutoka kwenye nafasi ya 4 kwenye shule 4, kwa maana nafasi ya mwisho, angalau tusogee kwenye nafasi ya 3, nafasi ya pili na hatimaye kushika nafasi ya kwanza. Ni kipaumbele chetu kwenye mtaa.
Mtutuma, niambie, unazungumzia sana miaka 5 hii ambayo imeongozwa na mtu ambaye anatokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini ulifanya nini hasa kwa miaka yako ambayo uliweza pia kuwa mwenyekiti?
Sawa. Mimi nitakumbukwa kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni ushirikishwaji. Ukienda kwa wananchi waulize, wakati wa utawala wa Mtutuma hapa na wenzake ilikuwaje? Tulikuwa tunawashirikisha. Na moja kati ya mambo muhimu ambayo wananchi watayakumbuka ni swala la mradi mkubwa wa PMM kwenye mtaa wetu. Tulikuwa na mradi ambao mwanzo haukuwa na ushirikishwaji kwenye mtaa wetu.
Na hii shule unaizungumzia?
Na hii shule pia ukiangalia matokeo ya mwaka 2015, 16, 17, 18 mpaka 19, hatukuwahi kushika nafasi ya 4 kwenye kata ya Vingunguti. Tulikuwa tunashika nafasi ya pili, tumekosa kabisa nafasi ya 3. Lakini rejea matokeo ya mwaka 2020 kuja hadi sasa, shule yetu imekuwa nafasi ya 4 na hatimaye tunakwenda kwenye nafasi ya kijani, kwenye nafasi za manispaa ya jiji, kwa maana ya manispaa yetu ya jiji kuna nafasi za chini kabisa za ufaulu. Shule yetu ya msingi Mtakuja imo katika hiyo. Sisi katika utawala wetu wa miaka 5 hatukuwa na hiyo dhana. Lakini pia sisi kama viongozi ambao tuliwahi kutawala hapo miaka hiyo iliyopita, sisi ndiyo tulioibua ukarabati na ujenzi wa madarasa kwenye shule ya msingi Mtakuja. Waulize wananchi wa Vingunguti. Lakini sisi ndio ambao tulisema swala la tuition iwe ni swala la hiari, sio swala la lazima. Awali wananchi walikuwa wanalazimishwa lazima tuition watu. Mtu yuko darasa la kwanza na ndio kwanza anaanza leo siku yake ya kwanza unamwambia asome tuition. Ni ulaghai, ni udanganyifu. Tulikemea kwa kushirikiana na wananchi, tulizuia hiyo dhana. Ilikuwa ni swala la michango, ilikuwa ni hiari tu shuleni, haikuwa lazima kama ambavyo sasa ipo. Lakini sisi pia ndio ambao tulianzisha mchakato wa kupeleka mradi wa kununua ofisi kwenye mtaa wetu wa Mtambani. Lakini kama unavyojua fedha hazitoki kwetu. Anayekwenda kuidhinisha na kujenga hoja ni diwani.
Kwa sababu sisi tunapeleka mapendekezo, wananchi wanataka kuwa na ofisi yao. Kumbuke tulikuwa na ofisi nje ya mtaa, lakini tulileta hoja hii kwenye kamati ya mtaa na wananchi wakaipitisha. Tukaenda kwenye kamati ya maendeleo ya kata, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata na wenzangu, tukapitisha ununuzi wa ofisi ya serikali ya mtaa ya Mtambani. Lakini bahati mbaya sana, kama ambavyo nimesema, dhana ile ya uwajibikaji haikuwepo. Anayekwenda kusema halmashauri sio tena Mtutuma, anakwenda diwani. Sasa alijenga hoja vipi, wenzake walimuelewaje, ni jambo ambalo yeye analifahamu.
Labda mwisho kabisa, najua ndo na kwanza kampeni zimeanza na bado tutapata fursa ya kuendelea kuzungumza. Wananchi wa mtaa wako, wapiga kura wako wanakuangalia pia sasa hivi, natamani waambie neno lolote ambalo zuri unataka pia kuambia kuelekea tarehe 27 ya mwezi huu wa 11.
Tunachotaka kuwaambia Mtutuma na wenzake, tupo tayari, tumejipanga kuwatumikia na kuwawajibikia. Wachague ACT Wazalendo, chagua Mtutuma na timu yake. Nyinyi mnatufahamu na sisi tunawafahamu. Sasa tumeongeza kasi zaidi ya mabadiliko, tumepata uelewa mkubwa wa mambo. Kwa hiyo mambo makubwa wayatarajie. Lakini pia tunawakaribisha tarehe 25, tutaeleza kwa upana.
25 kuna
Tarehe 25 tuna mkutano mkubwa wa hadhara. Sisi kwenye picha zetu hatutoweka picha ya Zitto Kabwe, hatutoweka picha ya Othman Masoud ili atupe kiki watu watuone watoto wa Zitto, watoto sijui wa nani. Tutaweka picha zetu mtaziona. Sisi hatuwezi kutembelea nyota ya Mama Samia. Sisi ni wananchi huru, tunawaambia waje kwenye mkutano, tutaufanya pale pale kwenye ofisi za CCM maeneo ya B13, uwanja maarufu kwa kichwa. Waje watusikilize tunaeleza nini na tutafanya nini kwenye mtaa wetu wa Mtambani.
Mtutuma na wajumbe wake takriban 4. Kwa hiyo nataka kila mjumbe mmoja haje aniambie neno moja kuelekea tarehe 27 ya mwezi wa 11 inshallah Mwenyezi Mungu akija salama. Karibu mjumbe. Utajitambulisha jina lako and then tuambie kuelekea tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 una kipi cha kuambia wananchi wanakuangalia sasa
Kwa jina naitwa Hamza Ngayunga, nagombea ujumbe wa serikali ya mtaa wa Mtambani, mtaa ambao kimsingi nilishawahi kuwa kiongozi kwa nafasi hiyo hiyo ya ujumbe mwaka 2014 mpaka 2019.
ya ujumbe?
Tunachokuja kukifanya mwaka huu, Mwenyezi Mungu wananchi wakitupa ridhaa ambayo tunawaomba kwa sasa, tutakuja kuyaboresha yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Moja, kurudisha serikali kwa wananchi. Kurudisha serikali kwa wananchi kwa maana ipi? Kuwashirikisha wananchi kwa kuweka mikutano ya kisheria na kikatiba, wananchi waseme, watuelekeze na sisi pia tuseme, tuelekezane. Ndio ilikuwa tamaduni ya serikali yetu iliyopita na ndiyo utaratibu, kwa sababu miongoni mwa serikali zilizokuwa karibu na wananchi ni serikali ya mtaa. Sisi tunasema serikali ya mtaa ni serikali ya kifamilia, serikali ambayo inafikika muda wowote. Yani ukitaka kuitumikia serikali ya mtaa kwa dhamira ya kweli, inafikia kipindi kiongozi hata kulala ulali. Manake una wakazi wengi, shida ni nyingi. Kiongozi wa serikali ya mtaa, wewe ndio hakimu, wewe ndio kila kitu. Manake kuna mambo ambayo mwenyekiti na kamati yake wanayamaliza kabla hayajafika mahakamani, kabla hayajafika polisi. Kazi ni kubwa, unapaswa kupata viongozi wa wajibikaji. Ukipata viongozi ambao wamepitishwa kama walivyopitishwa miaka 5 iliyopita bila ridhaa ya wananchi, hatima yake tunapata viongozi ambao hawawajibiki kwa wananchi, hawaoni thamani ya kuwatumikia wananchi. Lakini sisi kwa kuwa tunapatikana kwa kuchaguliwa na tunaamini huu uchaguzi pia tunakwenda kuchaguliwa kuwa viongozi, tutaendelea kuwaheshimu wananchi kwa kuwa wao ndio mabosi zetu na wao ndio watakuwa na mamlaka makubwa kuliko sisi.
Nikushukuru sana. Mjumbe mwingine haje tuendelee. Utatuambia wananchi wanakuangalia pia sasa hivi, wananchi wa mtaa wako, una kipi cha kuambia kuelekea tarehe 27 ya Novemba mwaka huu 2024?
Naam, kwanza jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kutujalia pumzi na afya.
Jina lako?
Jina naitwa Duncan Said Abu. Mimi nawaomba wananchi wanichague na sababu mbili au tatu. Sababu ya kwanza
Sio kuchagua ama wawachague?
watuchague wote kwa pamoja, mimi na mwenyekiti wangu na wenzangu.
Kuna changamoto nyingi katika mtaa, hususan mifereji. Viongozi waliopita wameshindwa kusimamia mifereji. Mifereji michafu kiasi ambacho kinaweza kuleta mlipuko. Kwa hiyo manake wao wako kimaslahi zaidi kuliko maslahi ya wale waliokuwa mtaani. Kwa hiyo tunarudi tena mtaani, tunarudi tena watuchague ili makusudio turudi kuiweka Vingunguti yetu vizuri na kuwajali wananchi ambao waliotuchagua, kwa sababu thamani ya mwananchi, kama wewe amekuchagua, kwa nini na wewe usimtendee haki? Usisimamie mambo mazuri katika mtaa wako. Hii mifereji ni kero. Pia tukiwa madarakani, nitamshauri mwenyekiti wangu au tutamshauri kwa pamoja tuweze kurudisha hii hali ya maji. Maji imekuwa kero sana. Sasa imefikia mahala tunashindwa maji safi, hata haya ya visima pia imekuwa changamoto. Watu hadi saa 6 usiku wako nje wanakusubiria maji. Huu ni mtihani. Maana yake hakuna kiongozi sahihi wajibikaji kusimamia majukumu yake. Yeye yupo kwa maslahi tu ya kupata pesa na kwa maslahi tu ya chama chake, lakini lengo la mazumuni la wananchi kaliweka pembeni. Alafu kingine cha mwisho kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye ambaye ni kiongozi katika mtaa, ni kama rais katika mtaa. Lakini pia kuna majambo mengi katika mtaa yanapatikana. Kwa mfano hususan kero ya takataka. Lakini viongozi wanaangalia maslahi na wale wazoaji taka, kwamba angalii hali ya wananchi walivyo katika mtaa wao. Sisi tulivyokuwa madarakani tulimwambia mkandarasi kwamba hali ya wananchi, kwamba uwezo wao kulipa taka 1500 na uje kwa wakati, tukikubaliana uje kuzoa taka. Lakini leo wanatozwa watu takataka 2500, gari ikija leo haiji ndani ya miezi miwili, lakini wao miezi miwili hiyo wanakuja kudai pesa, na usipotoa pesa unakuja kukamatwa na mtendaji wa mtaa, anakupeleka pale, mnapigwa faini. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa lengo la kuwasaidia wananchi na kuwakomboa katika matatizo waliokuwa nayo.
Nakushukuru sana. Mjumbe mwingine njoo tuzungumze hapa, wananchi wanakuangalia pia sasa hivi kuelekea tarehe 27 ya mwezi huu wa 11. Ujitambulishe then uambie wananchi wako kuelekea tarehe 27 una kipi cha kuzungumza.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Fatma Ali Namna, ni mgombea katika mtaa huu wa Mtambani viti maalum. Mimi ninachowaambia wananchi waweze kutuchagua Mohamed Mtutuma na kundi lake ili tuweze kuingia madarakani, kwa sababu changamoto ni nyingi sana katika mtaa wetu, na kama tutafika tarehe 27 Mungu atujalia uhai tumepita, basi kero yangu ya kwanza nitamshauri mwenyekiti kwenda kuzibua mifereji, turudishe katika ile hali kama ya kwanza tulivyofanya, kwa sababu na mimi nilishawahi kuwa mjumbe 2014 mpaka 19. Tulikuwa tunashirikishana na wananchi kufanya kazi kwa pamoja, kutengeneza mifereji sehemu bomba lilipokatika, kwenda na wananchi kwa pamoja kufukua, kuweza kufukia na kuondoa zile kero zilizokuwa mtaani. Lakini jambo lingine nitamshauri mwenyekiti kulisimamia kwenda kuzungumza na wananchi. Mwenyekiti wa sasa hivi anayemaliza muda wake ameshindwa kutusimamia sisi wakazi wa mtaa Mtambani, kwa sababu sasa hivi hakuna ulinzi, watu wanaolinda watu tunaporwa mchana kweupe, lakini mwenyekiti wala hajali wala hatambui. Lakini ikifika mwisho wa mwezi mwananchi anatakiwa atoe shilingi 1000. Watu tuna mengi sana ya kujiuliza, lakini hatuna pa kuyasemea kwa sababu mwenyekiti wetu kawa dikteta. Lakini swala lingine ni swala la takataka. Swala la takataka ni kero kama unavyoona kule mbele yangu, viroba vilivyojazana. Mkandarasi wa takataka anachukua shilingi 2500, lakini takataka anakuja kuchukua mara moja tu kwa mwezi. Wananchi tunaumia sana, lakini wa kutusemea hakuna. Kwa hiyo sisi tukipita tutakwenda kutimiza jukumu la uwajibikaji na uadilifu.
Mimi ni kushukuru sana. Mjumbe mwingine wa mwisho tuweze pia kumalizia, wa Tanzania lakini pia wakazi wa mtaa wa Mtambani wanakuangalia pia sasa hivi. Tunatamani kujua kuelekea tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 unawaambia nini wananchi wenu kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Baraka Juma Hamisi, ni mjumbe kundi mchanganyiko mtaa wa Mtambani kupitia tiketi ya Mgombea ujumbe.
Mjumbe ama mgombea? Nijua labda mjumbe tayari.
Mgombea ujumbe. Mimi nakuja kusimamia Kwenye swala zima la ubaguzi.
Wewe ama na kundi lako zima?
Kundi letu kwa zima, mimi na mwenyekiti. Sisi kwa pamoja tunakuja kusimamia swala la ubaguzi. Kumekuwa na ubaguzi sana mtaa wetu, au tuseme kata yetu nzima ya Vingunguti.
Ubaguzi gani huo?
Kuna maeneo wajumbe wa CCM wanapita majumbani wanawatisha watu, kama usipotuchagua sisi basi barua haito ampati.
Barua ya nini sasa?
Barua zozote zile kwenye serikali za mitaa hizi, wakienda wananchi kama upo upande wao wao hawawezi kukupa au kuonyesha ushiriki.
Barua ambazo zinatoka ofisini.
Zinatoka ofisini mpaka uwe kwenye eneo lao. Eneo la pili, wanaambia watu kwenye mazingira ya mikopo, wanaambia kuna mikopo ya 10% ya makundi maalum. Kwa hiyo wanaambia kama hautokuwa sehemu yao basi mikopo hii hautopata. Kwa sisi kama ACT Wazalendo tumesema mambo hayo sisi tunaenda kufuta. Yaani yoyote ana haki kama Mtanzania. Wametuchagua, hawajatuchagua, tunakujua ni fulani na wewe ni fulani, basi sisi tutafanya na kazi na wewe. Kwa hiyo tarehe 27 hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kutuchagua sisi ACT Wazalendo.
Mimi nakushukuru sana. Tulikuwa kwenye mtaa wa Mtambani, lakini bado tuna mjumbe wa mwisho. Wajumbe wako wangapi? Okay, kumbe wajumbe ni watano. Tuna mjumbe wa mwisho na yeye atapata fursa ya kujitambulisha and then atatuambia kuelekea tarehe 27 una kipi cha kuambia wananchi.
Kwa majina naitwa Mariam Shabani, ni mgombea ujumbe viti maalum. Mimi binafsi sina mengi ya kuongea, ila na imani kwamba wanamtambani wana imani na wanaojua vizuri tu utendaji wa kiongozi, kwa sababu alishawahi kuwa ni mwenyekiti wa mtaa wa Mtambani, na ingekosa hili sekeseke la kusema kwamba walipitishwa, na imani mpaka leo angeendelea bado kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mtambani. Kwa hiyo mimi ombi langu tu, ikifika tarehe 27 wajitokeze kwa wingi kupiga kura, kumpigia Mohamed Mtutuma akiwa na wajumbe wake, ili tuendeleze na kuleta mabadiliko ya mtaa wetu wa Mtambani. Sababu awali mtaa wetu haukuwa hivi, kukiwa chini ya uongozi wa Mohamed Mtutuma. Kwa hiyo na imani kwamba atakapoingia tena kwa mara nyingine, basi ile hali ya awali itarudi na itaongezeka mara mbili yake.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Tulikuwa tunazungumza na wagombea wa uwenyekiti, nafasi za uwenyekiti, lakini pia na ujumbe kupitia serikali ya mtaa wa Mtambani huko Vingunguti. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe ili tuweze kupitwa na mambo mazuri kama haya, lakini na mengineyo ambayo yanakuja pia kuelekea tarehe 27 ambao uchaguzi huu unakwenda kufanyika mwezi huu wa 11.